Ama ni fedha kiasi gani ambacho Mbantu anaweza akawa nayo akaanzisha biashara yake yeye mwenyewe?
Mm.
Haijalishi ni biashara aina gani.
Mm.
Je, yani kuna ile kiwango fulani ambacho ukisema yes, mimi hiki nikikipata naanza biashara ya ndoto yangu. Kwako Ben.
Umeuliza.
Unajua unapozungumzia swala la biashara bwana, ndugu zangu, biashara ina mambo mengi sana.
Mm.
Mm.
Mfano mzuri kwenye biashara, kila mmoja anategemea yani kiasi chake cha fedha ndio anaweza akaanzisha biashara. Na mfano mmoja mzuri sana, kuna mtu alishawahi kuanzisha biashara kwa shilingi 8,000 tu na akawa na mtaji wa kiasi kikubwa sana.
Mm. Sawa. Okay.
Unajua hakuwahi kuniambia ni biashara gani, lakini alisema kwamba alianza na
Biashara gani hiyo?
Alikuwa ameanza na
shilingi 8,000.
Sawa.
8,000.
Na 8,000, sawa.
Ehe, lakini mwisho wa siku akawa na mtaji wa shilingi 400,000. Sasa nawezaje?
Mm.
Ni maswali mengi sana ambayo tunakutana nayo na watu kwamba blaza, nahitaji kufungua biashara, nahitaji kiasi gani nifungue, na mimi pia nakuwa nakosa majibu.
Kwa hiyo yani hakuna ile exactly amount ya
Exact
Hakuna.
kusema,
figure.
Ehe, sababu biashara pia na inategemea na biashara gani, kwa sababu kiasi chako cha fedha ndio unategemea pia uanzishe aina gani ya biashara.
inategemea na biashara pia una. Mimi nitarejea wataalam jana walivyotuambia. Kwanza kabla ya kuanza biashara lazima ufanye research.
Mm.
Mimi naweza nikakushauri ukiwa na 50,000 nenda kafanye biashara ya matunda.
Mm.
Mm.
Lakini wewe mwenyewe sio biashara ambayo labda umekuwa ukiwaza ama yani unafanya biashara kutokana tu mtaji ndio umeniruhusu nianze biashara hii.
Mm.
Mm.
Hapo utafeli.
Mm.
Kwa hiyo kabla ya kufikiria mtaji, kabla ya chochote,
Mm.
Mm.
fikiria kwanza nataka kufanya biashara ya aina gani. Ifanyie research, alafu sasa jua natakiwa niwe na kiasi gani ili biashara yangu isimame. Kwa kujibu swali lako.
Mm.
So siwezi nikamwambia Mbantu 50,000 hii
Sawa.
Inatosha au la?
inakutosha wewe kwenda kuanza labda biashara ya mitumba ama biashara ya nini.
Mm. Mm.
Inategemea na wewe mwenyewe unapenda nini, lakini pia ifanyie research biashara ambayo unataka kuanza kufanya.
Mm.